Toka huko, sister yake amemtumia do, wameua mtoto mwenye ako 7 months. Ni date mama marehemu. Wapi mimi? Captain, kwani unaelekea captain mchinga bana? Mimi I'm here to play the game. As I told you guys before, mimi I don't trust anybody. I only have one soulmate. My soulmate, kila mtu anajua soulmate wangu. I only have one woman that I love in this world. Huyo ndiye anaweza nifanya nikuwe mwenda wazimu. Hawa wengine ni matakataka. If you are not that woman, wewe ni takataka wa mtaa. I only have one woman who makes me go crazy. Kama wewe si yeye, wewe you are just stupid. Wewe ni takataka ya mtaa. Nitakuacha mchana usiku. Si lazima nikwambie nimekuacha. Unaona kama wachinga wawili leo Giro na sister yake niliwaacha hivi kwa mataa. They were thinking that they had cornered me. Walikuwa wanafikiria eti wamenifikisha mimi. Kumbe mimi ndio nimewafikisha. Hata nilikuwa kwanza wacha mwambie hivi kwanza. Hiyo siku yenye nilikuwa naongea na yeye akiniambia confess venye alikuwa anadinyana na Wasudanese Kilimani. Hiyo siku yenye ana confess eti alikuwa anadinyana na hayo, kulikuwa na mtu mwingine kwa simu alikuwa anamsikiza. Kulikuwa na mtu mwingine kwa simu alikuwa anamsikiza. Aibu kwake yeye. Kulikuwa na mtu mwingine alikuwa anamsikiza. Mimi sijai achwa na sitai achwa. Kwa hiyo statement yenye nitawaletea hapa mtasikia vizuri nikimwambia mimi I've only loved one human being. I've only loved one human being. Mwenye alitoa kila mtu kwa hii dunia. I only love one person and that's the only person that I love. Mimi siwezi achwa na takataka. Sasa niachwe na takataka za wapi? Niachwe na takataka za wapi za municipal? Mtu mwenye nilitoa hapa. Kwani mimi nilikuwa mjinga nafikiri sikuwa na macho nikimuona eti ametoa mimba, mkimuita mama marehemu. Mkimuita mama marehemu, kwani sikuwa najua eti yeye ni mama marehemu? Mkimuita hapa mama marehemu, hamkuwa mnajua najua yeye ni mama marehemu? Eh? Akilia hapa TikTok, hizo video zake zimerekodiwa hapa akilia. Akilia akitoa machozi wapi? Kiki alikuwa wapi hiyo time? Hmm? Mimi siwezi achwa na takataka, niache for what? Captain is only captain. I can never, mimi what
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Game here, game hata imeanza guys. Bye guys. Enda tu musikize chai. Alafu mjue mimi nimeachwa. Mimi niachwe. Captain anaachwa na takataka gani? Hmm? Captain anaweza achwa na takataka gani? Unaachwa na nani? Mimi nilikuwa napenda nani? Mimi the only person I love, kila mtu anajua mtu mwenye anapenda kwa hii dunia. Ai? Everybody knows mwenye ninapenda kwa hii dunia. Mimi nipende takataka za dunia naenda wapi? Na hiyo ndio imemuuma hapa chusi. Simuulizie nini namkimbiza huko? It's because I told her the truth. I told her mimi I have only loved one person and that's the only person I love. Hao wengine wote ni matakataka. For what? Why will I love takataka kama hiyo yenye imeoa mtoto mwenye ako 7 months? Muuaji mama marehemu mwenye ameoa 7 months. Ndio huyo hapo walikuwa wanadinyana akina na Morara Kebaso. Ndio huyo hapa alikuwa anadinywa na Wasudanese. Utasikiza kwa recordings zenye nitakuplayia here soon. Penye alikuwa anadinywa na Wasudanese huko Kilimani. Anadinywa mkundu Mkilimani. That's the takataka zenye nakuja kuoa mimi nikuwe bwana wa matakataka zenye zinadinywa mkundu. Surely. Takataka zenye zinadinywa mkundu. Sikia sasa mtu wako amedinywa hadi na akina Morara Kebaso. Eti amechukuliwa na Mombasa for, si amesema yeye peke yake hapo. Hmm? Alichukuliwa Mombasa for 3 weeks kudinywa, akaachwa. Hiyo time bado alikuwa anasema alikuwa na date na Zakayo. Ameenda kwa kina Zakayo, ametoka huko, sister yake amemtumia do, wameua mtoto mwenye ako 7 months. Ni date mama marehemu. Wapi mimi? Captain, kwani unaelekea captain mchinga bana? Mimi I'm here to play the game. As I told you guys before, mimi I don't trust anybody. I only have one soulmate. My soulmate, kila mtu anajua soulmate wangu. I only have one woman that I love in this world. Huyo ndiye anaweza nifanya nikuwe mwenda wazimu. Hawa wengine ni matakataka. If you are not that woman, wewe ni takataka wa mtaa. I only have one woman who makes me go crazy. Kama wewe si yeye, wewe you are just stupid. Wewe ni takataka ya mtaa. Nitakuacha mchana usiku. Si lazima nikwambie nimekuacha. Unaona kama wachinga wawili leo Giro na sister yake niliwaacha hivi kwa mataa. They were thinking that they had cornered me. Walikuwa wanafikiria eti wamenifikisha mimi.
Kumbe mimi ndio nimewafikisha. Hata nilikuwa kwanza wacha mwambie hivi kwanza, hiyo siku yenye nilikuwa naongea na yeye akiniambia confess venye alikuwa anadinyana na Wasudanese Kilimani. Hiyo siku yenye ana confess eti alikuwa anadinyana na hayo, kulikuwa na mtu mwingine kwa simu alikuwa anamsikiza. Kulikuwa na mtu mwingine kwa simu alikuwa anamsikiza. Aibu kwake yeye. Kulikuwa na mtu mwingine alikuwa anamsikiza. Mimi sijai achwa na sitai achwa. Ini kwa hiyo statement yenye nitawaletea hapa mtasikia vizuri nikimwambia mimi I've only loved one human being. I've only loved one human being. Mwenye alitoa kila mtu kwa hii dunia. I only love one person and that's the only person that I love. Mimi siwezi achwa na takataka. Sasa niachwe na takataka za wapi? Niachwe na takataka za wapi za municipal? Mtu mwenye nilitoa hapa. Kwani mimi nilikuwa mjinga nafikiri sikuwa na macho nikimuona eti ametoa mimba, mkimuita mama marehemu. Mkimuita mama marehemu, kwani sikuwa najua eti yeye ni mama marehemu? Mkimuita hapa mama marehemu, hamkuwa mnajua najua yeye ni mama marehemu? Eh? Akilia hapa TikTok, hizo video zake zimerekodiwa hapa akilia. Akilia akitoa machozi wapi? Kiki alikuwa wapi hiyo time? Mimi siwezi achwa na takataka, niache for what? Captain is only captain. I can never, mimi wacha nikwambie, I will think that wewe ndio umeniacha. I will give you an idea. Mbona alikuwa anatoroka? Mbona alikuwa anakimbia? Si kwa sababu alijua katiba imegeuka. She is no longer wanted. Eh? Unajua mimi siwezi kukufukuza kwa sitaki nisikie vibaya. Mimi nakuonyesha madharau, wewe peke yako unajitoa. Eh? Nakuonyesha tu madharau, wewe peke yako unajitoa. And if I'm broke, I'm coming to Kenya next month. You will see how I move. Sasa hii ni kuonyesha in my own pay account. Leo peke yake pesa zenye nimetuma ni kuonyeshe is unbelievable. Huyo mwenye anasema mimi ni broke broke, mbona sistaka kumtumia doa atokee Kisii? See, I'm the one who sent her 70,000. If I was broke, would I have sent her 70,000 if I'm broke? Yeah? Ningemtumia 70,000 if I was broke. Si awaonyeshe who sent her 7,000. Si juzi amewaonyesha hapa she had 97,000 money that I sent her. If I'm broke broke, will I be planning to come to Kenya? Mtu mwenye ako broke atokangi US, guys. Mtu mwenye ako, you cannot plan to come to Kenya if you are broke. You will see me, I will be in Kenya and I will be doing my things in Kenya. Here in the next 2 weeks, wait and see. I will be in Kenya. Eh? Then you will know if I'm broke or not. Wacha nikwambie Kiki, baby girl, nilikugonga 2-0, nilikuonea 18. Nilikuonea 18. Nikakwambia mimi ni captain, ukakataa. Sasa wewe chungana na sister yako because she's going to be depressed, my friend. She's joking with the wrong person. She's going to be depressed. She's going to be depressed. Sahii anafurahia hapa ako na 34K followers. She's going to be depressed so bad. Mimi, one in this world, you can only have one soulmate, guys. You can only have one soulmate. And I already have my soulmate, guys. Mimi, I already have my soulmate. And my soulmate is the only person who can make me feel bad. Mimi peke yangu, yeye peke yake ndiye anaweza nifanya nisikie vibaya. I'm not mad, guys. I'm not bitter. I'm not anything. Mimi singeoa mama marehemu. Mama marehemu singemuoa. If you hear how that girl is talking about her sister peke yake na uchawi zenye ziko kwao, na ujui hiyo Kiki venye anafanya mambo kwao, si watu wa kwao wako hapa, muwaulizie the things that she does kwao huko, venye anatreat hata babake peke yake. Unawekea hadi baba mzazi CCTV hadi kwa bedroom. Unataka kuona babaka akinyonga kwa bedroom. What the heck? Huyo Kiki peke yake nimemrekodi vizuri akisema the way she feels about his dad, the way she feels about everything. Akinidanganya eti sasa eti, oh, sijui mimi ni mbaya, sijui hata watu wanasemanga mimi ndio niliua Chira. What the fuck? Unatishia nani? Captain. Captain huyu mmoja. Ah, wait guys, wacha nimalizane na mambo na game. Si leo, si leo, leo ni siku yao. Mimi I will come here either tomorrow or even Saturday. Sina haraka. Kwani tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Si tuko hapa. I will come back here later and I will explain myself. When I'm explaining myself, sitakuja hapa hata nikiwa nimelewa. I will come here while I'm not drunk na nitawaelezea vizuri 1 plus 1 2 3 4 5 6. Ndio mtajua kuwa mimi I'm always looking ahead, guys. Mimi I'm always looking ahead. I'm not here today. Eti yenye unafanya sahi. Mimi niliona Kiki from nilimuonea 18. Uliona nilimuonea 18, nilionea Kiki 18. Nilimuonea 18 akikuja hivi nikamuona.
Sasa nyinyi kama mnasema ni uongo, why 20,000 people watching here? Why 34 people watching there? Why are people huko? Si kwa sababu mimi ndio captain. Hai? The reason why you guys are here is because mimi ndio captain. Hakuna captain mwingine kama captain. Nyinyi you just have to listen. Mimi nitawapanga bana. Now I'm going to introduce you guys to my new baby. Yeah? Na hiyo story itaisha. Hai? Na hiyo story itaisha. Mimi siwezi achwa na sijai achwa kwa maisha yangu. I can pretend to make people feel good, but mimi sijai achwa na mtu. You can send it umeachwa, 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 umeachwa. If that makes you feel good, that's okay. Mimi sina shida. Mimi niliona hiyo familia hivi. If I was interested in getting married, guys, I could have married the love of my life. Na kila mtu mwenye ako kwa hii TikTok, hakuna mwenye anachua, hakuna mwenye anaweza sema ajui the love of my life. You can only have one love of your life. You can never have two. You can only have one person who you truly love. Hauwezi kuwa eti unapenda huku na unapenda huku. Mimi, when I found the love of my life, that's the love of my, that's the person I would die with. Ikuwe tumeoana na yeye, hatujaoana na yeye, ni yeye huyo mwenye nitaoa na yeye. Kiki thought that she can use me to help her bring her sister to the US. Nikamwonianga wapi? 18. Nikawachanganya na maneno ngapi? Maneno mbili. I gave them the wrong information and they learned with the wrong information. So sahii hapa wanafikiria they have information about anything. Very wrong. Very wrong. But mimi guys, I'm busy today. Today I'm very busy. I'm watching a game here. Let me focus kwa game guys. Let me focus kwa game. Tukirudi hapa mambo ya tea, then I will show you the tea. For now, I'm not interested. I'm not interested in, eh? I'm really not interested in this nonsense. Eh? Wewe kama unaamini nimeachwa, it's okay. Good. Go furahia. Si nimeachwa, mimi ndio nimeachwa. Sasa inakuumia wewe nini? Sawa, mimi ndio nimeachwa. Yeah. Then we will see. Mimi ni captain bana. That's the reason why they call me captain, because you will never see me coming. You will never see. Ah, si mumuulize huyo mbona alikuwa anakimbia? Alikuwa anakimbia kwa sababu she knew. She knew where I'm coming from. She knew where I'm coming from. She knew where I'm coming from. She knew where my heart stands. Kama mimi si mimi hai ah. Taji pia mchielewangi sometimes eti captain, captain, there will only be one captain guys. Na captain hawezi achwa. You can never leave captain. Kama ningekuwa naachwa mimi ningeachwa na Nancy pengine. Was the only person mwenye angeniacha, maybe hata anapenda angeniacha. But kama anapenda kama Nancy, kama hawakuniacha. So who are you to think that wewe unaweza niacha? Unaniachia nani kwanza? Yeah? Hey, guys, you guys focus on that. Me watch and watch game. I'll come back. I'll come back when it's my time to speak. For now, enda mchenjwe mkunywe chai. Wacha ni watch game ya Chelsea. Arsenal wametoka 1-1. I am not interested in this nonsense today. Too busy for this nonsense today. Too busy for this nonsense today, guys. I will deal with it when I'm ready to deal with it. Right now, I'm busy. It's that time for them to talk. I'll come back. That time for them to talk.
Angekuwa patient.
Tulitoka Kisii hapo na pesa, tukaenda kwangu
Kwa chokora.
Kwa chokora. Halafu ananiambia ni siku anataka kulala hapo, unajua ni vile niliona acha tu nilale, usione kama nakudharau. Nikasema we acha ninyamaze. We kwa nataka kulala, mbona ulilala?
Oh, Lady Jacqueline.
We
Gilo,
eh,
nakwambia advantage yako hapa ni dadako ako Amerika, watapelekana mbio mbio.
Huyu ni mimi.
Si mimi peke yangu, si mimi peke yangu. Menasi kama ujui, tuko sister watatu. Kuna mmoja hata tumeficha ajui anaishi Amerika.
Haiwezi kutishia, ongea ukitaka kuongea, tuko hapa.
Sister watatu na brother.
Kiki na Kilo tuko pamoja, tuko pamoja, tuko
Tuko pamoja.
Thank you honey.
pamoja. Nimeshaingia, wacha ni mute. We are together in this.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Inafungua kamera.
Hapo
Ishaanza kufungua kamera.
Let me introduce let me introduce my sister.
alikuwa ananiambia babe, unajua nikishikwa saa hii nimeonyeshana uchi, hata Sabrina ameniforgive.
Let me introduce you. So anaweza oneshana uchi.
Ningeshikwa.
Anaweza oneshana uchi.
Alikuwa ananiambia hiyo Sabrina ni bahati hakuenda kumripoti kwa polisi, angeshikwa angewahi onekana.
Acha nikufanyie ka introduction.
Huyu anaitwa hapa chini ni Ken. Ken unamjua ni Liba Ushago. Huyu ako hapo juu anaitwa The Don. Maybe hujawahi waona. Huyu ako hapa anaitwa Menans. Menans is my friend, he lives in the US. Yule ako pale juu anaitwa Lady Jacqueline. Ni best yangu sana. Huyu ni Kenya Prince Zimjui.
Gilo,
Nimefungua aje?
Yes, my love.
Ah, jamani.
Gilo, we are here for you. Tuko hapa.
Kwanza mimi naweza saidia vizuri. Unajua ile picture ile ya Sabrina alionyeshana msichana akiwa kwa live yake, aka screenshot akakuja kutuma.
Na hii inafika 1K sahii sasa.
Vile alituma huyo msichana akinionyesha akasahau kwamba hii simu ndio niko nayo live, si yenye naongea na Samir.
Yaani
So huyo msichana ni Samir alikuwa ashaonyeshana already.
Oh, yeah. Which one do you want, Genesis? Which one do you want? Don't show people your face.
Harusi si alisema alikuwa amelewa jamani.
Usimtukane. Unaona hizo matusi kubwa kubwa, usitukanane.
Ameenda kuandikia nini fadha kama alikuwa amelewa.
Ah, kwanza priest amenitumia screenshot. Yeah.
Ameenda kusema nini?
Ameenda kusema amepata umemwitisha divorce, hajui kwa nini. You were so good. Lady Jacqueline nimetumiwa, amezoea kutukana watu, so usitukanane na yeye. Mwache tu akuite hizo machokora nini. Hiyo iko sawa. Ama ni aje comment section mnasemaje? Matusi si poa. Wacha atukanane. Mtu mwerevu atukananangi. It's only fools.
Nafeel vibaya lakini
Ah,
Yeah, it's fine.
Mwakio usiongee, Mwakio ako live yake. Menas, can you talk? Ati ni up BK. BK hayuko hapa guys. Kiki is very wise. I'm always wise. I don't want my sister to insult people.
PK huyu hapana.
Inasemekana kwamba kutoka ndani kwa ndani kila Alhamis, maana yake nazungumzia kila Thursday, Hanna Benta kuna pesa anatakiwa apokee, apewe.
Kia.
Mambo yalivyoanza hivyo, sasa msichana huyu Gilogilondo, sasa sikiliza mchezo unapochezwa, inabidi akalazimishwa kwa sababu Samiri Gilogilondo ndo alilazimishwa kuposti picha za nani za huyu mtoto wa Hanna Benta. Alikuwa hayuko huko. Baada ya dada Samira kuposti picha za mtoto, so ikaonekana kwamba wewe Gilogilondo usipoposti na wewe mwisho wa siku utaonekana kwamba wewe unamchukia huyu mtoto, si namna gani? Sisi wote ni familia, sisi wote ni familia, majirani, bila kupepesa macho. Gilogilondo alishikwa hapa, utaposti uposti, utaposti uposti. Can you imagine hakuposti mwenyewe? Dada Samira aliingia ndani ya akaunti akajipostia mwenyewe. Tunaelewana? Aliingia akajipostia mwenyewe jirani. Mambo yakawa ni mengi, too much information. How come Gilo akabaki, sisi wote ni familia. Sasa kwa kuwa Hanna Benta alikuwa guilty, kwa kuwa Hanna Benta alikuwa guilty, ndo mlimuona akienda kwenye makomenti ya Samiri, makomenti ya Gilogilondo akikomenti we are family, we don't have problem, si namna gani, ku prove a point. Tunaelewana jirani? Mchezo unaanzia hapo. Huyu msichana sasa aitwaye Gilogilondo, siku ya harusi yao, hii harusi ambayo ilikuwepo. Sasa basi masuala ya visa yanaanza kutengeneza, watafunguka mambo mengi mtasikia, na wapa hinti mapema mkae mkijua. Masuala ya visa inataka kuanza. Kimbi kimbi kimbi, Samiri hajarudi guys, hajarudi huko. Kimbi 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 kimbi. Ghafla binvu ikaonekana mwanaume ana watoto Amerika ambao anatoa child support, anabaki na shilingi ndogo sana kwa akaunti, anabaki na dola 600. Yaani akitoa child support na akilipa pale ambapo anapoishi, na ukumbuke eti rent dada Samira halipi pale anapoishi hajapaki, yani ametoka live, ametoka. Akirudi mtaniambia. Tunaelewana jirani? Tunaelewana pale ambapo dada Samira anaishi ni mtu mwingine ambaye alienda karenti pale, ambaye ni rafiki yake, kwa sababu alishaharibu jina. Tunaelewana jirani? Alishaharibu jina. Ah, fuck off. Don't call me, I'm busy. It's time for tea, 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 tea. Coffee, table, konda. Tunaelewana jirani? Alishaharibu jina. Credit ilishaharibika. Kwa hiyo hata ukiangalia ukienda kwenye system Si tuko wote hapa? Ukiingia kwenye system kumwangalia huyu aitwaye dada Samira, utamkuta rafiki yake ambaye sasa dada Samira ndo anamlipa ile renti, renti inaenda kwa mwenye, yani inazunguka kwa watu watatu. Mambo akawa ni mengi. Hanna Benta na anataka child support, na hii child support inasemekana kwamba kwa taarifa za kutoka ndani kwa ndani, kila Alhamis, maana yake nazungumzia kila Thursday, Hanna Benta kuna pesa anatakiwa apokee, apewe. Mambo yalivyoanza hivyo, sasa msichana huyu Gilogilondo, sasa sikiliza mchezo unapochezwa, inabidi atolewe Nairobi kwa sababu alianzia Nairobi nani akaona pesa hazimtoshi huyu dada Samira akaona pesa hakuna, mambo ni mengi, hakuna cha kufanya, inabidi ni kunyanyue kama mzigo, kama mavi ya asubuhi, nikupeleke Kisii. Ndipo msichana wa wenyewe aliponyanyuliwa kama mlima wa Amazon akapelekwa Kisii. Tumeelewana jirani? Akapelekwa Kisii, can you imagine? Mtoto akanashinda ndani kama yatima, mtoto mrembo kama huyo. Eh? Mtoto smaku smaku, mtoto asali, mtoto anavutia, mtoto nyusi. Leo nitakusifia kidogo makofi. Nitakusifia kidogo. Eh? Mtoto mrembo mashallah, unatusi yani mwanamke, mi kipenzi cha warembo, mi sichukii warembo. So ukiona nakusifia wewe ni mrembo, it means na ku appreciate. Ulikuwa kwenye mambo ya ajabu, uliingia kwenye ushetani ambao hujui. Na kupeleka na mtaratara jirani. Kimbi kimbi. Kufika Kisii. Walipofika Kisii, majirani, TV, friji, mattress, kila kitu ambacho kilikuwa kwa hiyo nyumba ya Kisii ni kitu cha huyu mwanamke aitwaye Kiki the Queen. Kiki the Queen, can you imagine? Wanakuita. Sasa wananiita na niko kwangu. Wananiita tena, ngoja tuwasikilize huko. Ngoja ni lakini sasa nikienda huko na mimi simsubiri nimalize mtaratara wangu. Simsubiri nimalize mtaratara huo. Mwache nimalize bwana. Tunasikilizana jirani. Ghafla binvu. Kiki the Queen akana anajiuliza mara mbili mbili. Huu ni mwanaume ni makenderero? Mbona mimi sielewi? Lakini kwa kuwa kwenye familia yetu hatutaki aibu, itabidi tuvumilie. Si comment section huwa sipelekeshwi. Wewe endelea kuandika wanakuita wanakuita. Nitakupiga bonge moja la ngumi. Wewe jiandikishe tu. Wako na nani ni co-host? Eti wako host. Kama kuna mtu hapo kwa hiyo nani yao siwezi kuwaona. Kama kuna mtu hapo kwa hiyo kwa guest siwezi kuwaona akiwa peke yake na uwezo wa kumvuruta. Mwache kunichanganya, nitawablock bure. Okay, ngoja tuangalie kwanza. Si nilimblock kwanza. Tulieni. Unaona sasa mambo yenu haya? Washirikina wahidi, wachai wakubwa. Unanikatisha utamu. Ngoja kwanza ni unblock. Unajua huyu nilimpiga block akiwa kwa live yangu. Na nitakukumbusha, najua unanisikiliza. Nitakukumbusha Gilo, nakuja hapo hapo. Gilondo. Huyu hapa. Nilikuwa nilimblock. Unblock haya. Huyu hapa. Nimesha unblock. Alafu nakuja hapa. Sasa mko mna uhakika kwa peke yake? Mna uhakika? Inabidi niangusha akaunti yangu nyingine hapa. Gilo, unajua nilimblokia Gilo hapa nikimwambia kwamba siku yako inafika. Huyu mwana. Ngoja nimvurute. Ako na watu we. Eh? Mbona mimi siwaelewi? Wako kwa guest, kama kwa guest haiwezekani kukuhost sasa. Mbona mnanifanyia hivi vituko? Mara co-host, mara kuna watu, mara kuna nini, siwaelewi. Kwani mimi na dini wavuta bangi hapa? Unaona mambo yenu sasa?
Gilo,
Mara kuna nini?
Mwambie unblock Kiki.
Mwambie ni unblock guys.
Kiki, usipeane nyota ya
Mwambie ni unblock.
Gilo hivi.
kilo wewe. Usipeane nyota ya kilo wewe.
Eh?
Enda na akaunti yako.
Ah, wacha hizo Boltikan.
Usipeane nyota ya sister yako wewe.
Kupeana nyota tena.
Enda na akaunti yako.
We Gilo, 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 we Kiki, We Kiki, hii account ikae hapa kam yeah,
Wacha hizo story. Ona, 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 Don. Don, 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 Don.
Sikia
yeah.
Wacha tumsikilize na hii account. Tuachane maneno mengi bwana.
Haya, sawa.
Eti kupeana nyota tena, nini inaendelea huko? Mnaona sasa majirani mambo yenu?
Niko na akaunti ingine kwa sababu
Mnaona mambo yenu? Niko kwangu.
Haya, mjoin na hiyo ba.
Mnaona? Mnaona mambo yenu?
Something is going on with the world.
Mnaona mambo yenu?
Haizi nipandisha nayo. Kama ni itabidi sasa tumejibizana, nikimsikiliza tunajibu.
Lady Jackie anasema eti kuna nyota ya sister yake inachukuliwa.
Itabidi sasa tumejibu.
Lady Jackie, ni nyota gani inachukuliwa? Aki si mna ushamba hii TikTok. Ngoja ni focus na mtaratara wangu. We Gilo, nimesha ku unblock, usijali baby girl. You looking good by the way. Don't worry, we are together. We are together. Ule DJ mwache ni amezeeka na ametoka hospitali. Anapitia magumu, usijali. Sasa basi nimejaribu kuwa co-host haiwezekani. Na yeye mwenyewe Lady Jackie nao na hicho kikundi kingine cha kama Don the Queen hawawezi kutoka hapo kwa sababu ndio hivyo tena. If you know you know. Tuendelee na mtaratara sasa. Umeelewa jirani? Ngoja ni focus kwa sababu Lady Jackie amesema sisi kuna nyota inaibiwa. Sasa sielewi ni nyota gani. Tunaelewana jirani? Msichana mrembo namna hiyo, mtoto ameenda hewani, mtoto figa namba 8, mtoto kitunguu swaumu. Sikuwahi kufikiria kwamba, na ndio maana siku zote nilikuwa namwambia Gilo Gilondo, Gilo Gilondo, why? Why umeingia huku hataki kuelewa? Sufuria ni za Kiki the Queen, friji Kiki the Queen, mpaka underwear Kiki the Queen. Utafikiri ndo alikuwa amemuoa. Gharama zote mnazozijua majirani, Kiki the Queen ndo alikuwa sponsor wa kila kitu hapo, kwa sababu aitwaye dada Samira hana pesa ya kutosha ya kuweza kummiliki msichana na kumdanganya mambo ya Amerika, kwenda kuangalia kwenye recording, hana uwezo wa kumleta mtu Amerika. Kiki ndo akaamua kwamba safari ya Amerika nitakupeleka mimi mwenyewe. Sasa na huyu kwa kuwa ameanza kutusi watu na tumeshagundua kwamba kuna mahusiano, na ndio maana kwenye hii chai hautomuona Gilo Gilondo akimzungumzia Hanna Benta. No, hawezi, kwa sababu akili imefunguka. Na dada Samira siku zote yani siku zote amezoea kuacha, but this time around ameachwa, na ndio maana mambo yote mnavyoyaona kama mnavyoyaona hapa. Ni mtu gani kama kweli alikuwa anampenda mpenzi wake utachukua uanze kumrekodi? Tuambizane ukweli, we ni mpenzi wangu, tunapendana. Kiki kwani yuko kwa guest hapa? Hayupo kwa guest yangu, guest yangu iko free. Kiki hayuko hapa, simuoni, naona Nasha tena. We usitume request mwingine, wahusika ndo wakuje hapa. Ona wangi, unaona sasa, ona ubarizuri wenu. We Njoki, we Miss Ikram, unaona mnavyotuma request na wablokia hapa hapa. Sasa huyu Kiki mwenyewe nitamuona akija, akija mtaniambia. Account inaitwaje? Inaitwaje hiyo account? Mnapoesha, mnanipoesha, yani nina Mungu, ya Mungu wangu, kila comment section. Inaitwaje account? Eh? Focus. Huyu hapa. Huyu hapa. Nimemwona comment section. Moderator unapaa kuvuruta vuruta yeye. Huyu hapa. Kiki.
Shikamoo kaka.
Marhaba, pole sana sitaki.
Asante ndugu yangu.
Jamani.
Nimerudi nyumbani.
Haya. Nilikuambia ngoja sasa nipeleke na huu mtaratara vizuri, niendelee kufungua kwanza. Mike itakuja kwako. Kiki. Haya. To focus guys, ngoja ni focus.
Hapa Gilo.
Mimi sielewi.
Ngoja ninunue bando.
Tumeelewana jirani, atakuja ananunua bando huko. Tumeelewana vizuri. Sasa basi, Kiki anabaki kujiuliza, pasta kanisani hakulipwa pesa zote. Huyo pasta aliahidiwa. Gilo Gilondo mwenyewe alikuwa hajui. Can you imagine ule pasta ay, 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 ule wa maombi pia amezulumiwa, alitakiwa kulipwa na wa kumlipa alikuwa ni dada Samira. Gilo Gilondo hajui chochote. Kiki umerudi?
Haya. Niko sawa.
Okay.
Internet haifiki huku ndani chumbani. Tuko mbali sana. Tuendelee. Gilo yuko hapa.
Nauma na kichwa.
Ahai. Umesikia jirani Kunavyoenda?
Hello.
Kiki, tutapigana vita sasa hivi.
Usiongee, usiongee, mute kwanza.
Tumeelewana jirani sasa. Mtaratara unaanza. Pasta wa Haleluya Amena anaomba pesa zake. Gilo mtoto wa wenyewe hajui kitu. Tunaelewana? Kiki the Queen anatafutwa. Wewe ndio utalipa pesa za pasta. Anaambia hapana. Hii harusi mwanaume ndio anatakiwa kusimamia kila kitu. Kiujumla Gilo ni mtoto mdogo ambaye alidhulumiwa. Alidhulumiwa kwa urembo, kwa utamu na kila kitu. Tunaelewana jirani? Ghafla bin vu, juzi kati inasemekana ya chini ya maji kwao na dada Samira wanapiga simu kumsumbua mtoto mdogo kama huyu, mara chumvi, mara sukari, na mtoto wao kuwa Amerika. Mambo ni mengi, mambo ya aibu. Gilo anavumilia mambo makubwa, mambo mazito, mpaka renti kulipa renti inashindikana, inabidi huyu Kiki the Queen ndo achangie. Utafikiri yeye ndo ameolewa au ndo ameoa. Tunaelewana? Habari ndo hiyo. Mkiki, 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 mkiki. Kumbuka chini ya maji anabeta kwa baby, baby, baby. Kipindi kile anapia anawaambia kwamba eti akisema Samira atajileta, alikuwa tayari kwenye mikono yake all along. Japo this time around hawa wanawake wawili between Hanna Benta na mwenzie Gilondo, msiwaingilie kati mkawagonganisha. Hapana. Ooh, thank you my guy. Thank you so much. My God bless you. Thank you so much. Nani Kiki wanakuambia uje na TV, pokea upako tukuone kwa umbali na vitamini D. Pokea upako tukuone. Mambo yameenda. Sasa juzi kati hivi ukisikia hii my wife, hii my wife, my wife. Tunajiuliza my wife wepi? My wife where? Gilo Gilondo siku moja akajipitisha hapa kwangu. Nikamwambia Gilo, huyu mwanaume yeyote ambaye ameshaoa mwanamke akamtreat vibaya atakuja kukufanyia hivyo hivyo. Atakuja kufanyia hivyo hivyo. Na huyu Gilo niwaambie tu ukweli, hakuwahi kumpenda dada Samira, hapana. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, nafunguka yote leo. Gilo Gilondo hakuwahi kumpenda dada Samira hata kidogo. Gilo Gilondo alikuwa anapenda mpenzi wake yule wa zamani, anaitwa nani yule? Anaitwa Zakayo. Huyo ndo alikuwa anampenda, na kuingia kwenye hiyo ndoa ilikuwa ni kujiponya kidonda cha matatizo yote ambayo amepitia. Tunaelewana majirani? Yes, ili kuonekana kwamba amevuka boda, ametoka kwa mwanaume wa kiushago ameenda wa majuu moja kwa moja. Sijui tunaelewana hapo. Kwa hiyo mnaelewa wanawake mko hapa na wanaume mko hapa. Mapenzi ya Gilo Gilondo na mwenzake Zakayo sisi sote tuliyaona. Na huyu msichana alimpenda Zakayo, umsema kweli mpenzi wa Mungu. Walivyoachana ilikuwa breakdown, ilikuwa break bin break. So akaamua kuingilia mapenzi ya kimajuu majuu akijua labda atapata uafadhali. Kitu kingine kilikuwa kinamsumbua, matusi ya kila aina. Matusi yalishamchosha. Ukisikia huku dada Samira, prr, kata kata, akianza kufumba macho kana anasoma Biblia na Qurani. Yaani haeleweki, mambo ni namna hii. Anakunja kunja macho. Anakunja, anakunja, anakunja. Unajiuliza hii ni paka mjane au paka mseke? Mbona tuelewi? Anatukana watu kutwa nzima. Sasa basi, can you imagine jirani na kufungukia leo. Dada Samira na Anamfuata Gilogilondo hapo hapo tukiwa kwa hiyo live, anamfuata kwa WhatsApp, mbona unaniachana tukanana peke yangu? Mbona unisaidii? Can you imagine? Ndo unamwona Gilogilondo anaingia chai, ukijua ni mambo ya maana, akienda tu kwenye chai akirudi, kumbe ni message ametumiwa na dada Samira, eti nisaidie kutukana. Kweli wewe ni mwanaume, una uwezo wa kumfanyia mwanamke ambaye umempenda kiasi hicho kweli? Una uwezo jirani? Haya, kuna recording zinakuja, kuna mambo mengi ambayo yalifanyika. Wapenzi wawili wakipendana, siku zote mambo hutokea. Dada Samira alikaa chini akaweza kumrekodi huyu msichana maongezi yao yote na watu wa kwao. Kwa hiyo ndio maana waambia atakuja atawachezesha recording one by one. Mtaambiwa namna Kiki eti meno si ya kwake, mtakuja kuambia kwamba rasta ni za kuazima, mtaambiwa namna Kiki aliua mama yake mzazi, mtaambiwa namna mambo ya siasa ya Moraya yote mtayakuta ndani kwa ndani. Alirekodiwa mwanzo mwisho. Je, mwanaume anayekupenda kama wewe ni mke wake atakupenda kweli afanye kama anavyofanya? Recording zinakuja, zipo. Dada Samira anazo. Lakini Gilogindo pia mimi nimekasirika. Inawezekanaje unatoka kwa hii ndoa na sijakukanyaga na ulikuwa tumekosana? Lakini itabidi tu nikusamee kwa sababu wewe ni mrembo. Na mrembo kama wewe uliingiaje? Uliingiaje katika mambo mazito kama huyu, mambo ya huyu jamaa? Jamaa ambaye hajitambui. Dada Samira hana mbele wala nyuma. Hivi nilikuwa najiandaa Ramadhani kiisha nije hapa nichukue picha ya Gilondo, mashavu nimeweka chini, miguu juu, nichukue na dada Samira pembe, niwapige combination. Sasa umejiondoa mapema kabla hata Ramadhani haijaisha. So kwa haya macho yako na urembo uliokuwa nao na hiyo lipstick ulivyong'ara, nimekusamehe. Nimekusamehe kutoka moyoni. Sasa sikiliza, kitakachotokea chochote kile, mimi siwezi kuwa upande wako au upande wa dada Samira, but kitakachonifanya mimi niwe interested kwako ni kwa sababu wewe, mimi ni kipenzi cha warembo wote. Itabidi tu nikusikilize no matter what. Wewe ndio umeacha, haujaachwa. Unaelewa? Na hakuna kulia. Rekodi yoyote ambayo italetwa kwa mtandao hapa, mara uliiba, si ulisengenya, ulifanyaje, kaa ng'ang'ari. Inabidi ukae macho. Mambo ya kulialia, unachukua tishu kulia, ni mambo yalipitwa na wakati. Inabidi uoshe uso ung'are. Ni kama twende nalo tunaenda nalo, tukishuka nalo tunashuka nalo, hakuna kumwogopa mtu. Na nikuulize we mwenyewe ukuona kwamba hii ni aibu? Wewe unahama kwenye, unatolewa Nairobi ambapo dunia na matavi na waka, dunia yote iko huko, unapelekwa ushago, mtoto mrembo hivi.
Unajua, mi sikuona kama aibu kwa sababu nilikuwa nafikiria tunapendana, and then alikuwa ananidanganya next month na kununulia vitu za nyumba.
Mpaka vitu vya nyumba. Na kwa nini kujiuliza kwamba vitu vya nyumba tunatumia vitu vyetu, vitu vya Kiki the Queen, friji, kila kitu ni vya Kiki. Si kweli?
Ndio.
Hauoni kama uliangukia pabaya? Unajua ile siku ulikuja hapa nikakwambia ukweli.
Ni pabaya, unajua mimi hata si nilikuja hapa tu nikaanza kusema sema, nilikuwa nasikiliza Mwiti na wasikiliza, nasema hawa wanijui.
Na
Nyi ongeeni tu, lakini kitu yenye nimeamua mimi ndio najua.
Hey, nikakwambia hii siku yako itafika. Huyu atakutusi, atakutusi matusi yote ambayo unayajua.
Ni kawaida yake, hana kitu ingine, kutusiana tu. Hata ukimpeleka koti hivi si utamfunga. Matusi tu.
Na inasemekana kwamba kwenye barua zangu hapa, kumbe alipofunga safari kwenda majuu alienda kama shoga. Nimestuka.
Alienda kama
Nimestuka. Nimeshtuka. Na majina ambayo alienda nayo ni tofauti tofauti kabisa. Ukweli wewe mwenyewe unajua.
Ndio, acha
Mimi na documents mimi Boskani, wewe ulinikanyaga, lakini acha nikwambie huyo mtu hata akinitukana Boskani, nimemwona kutoka utosi mpaka kucha. Asante kaka.
Ala.
Heshima sio tu, hata anitukane, hamna tusi mbaya kama
Eti mama ambaye alimpeleka mama yake ambaye alimpeleka US si mama wa ukweli wa kwake.
We, Kiki, Kiki, be brave, be brave, Kiki.
Sikia huyo mwingine naye. Brave where? Mambo yameshaharibika. Brave wapi? Be brave where? Which brave?
Niko na ID ya mama yake mzazi, niko na ID ya huyo mama alimpeleka US, na niko na jina ya baba yake, na niko na proof ya baba yake wa ukweli, na niko na hizo fake zenye zilimpeleka Amerika.
Na hizo fake.
Anafikiria nilitoka
Na namna alivyo na ndio maana huwa anatusiwa kina Mwiti, kina Githaiga, na mimi anakuja kunitusi. Kumbe yeye mwenyewe alienda kama eti alienda kama msenge, ni sio mwizi, umsenge.
kama mwizi.
Kumbe nimegundua kitu kimoja katika hii dunia, siku zote ukiona mtu anakutukana tusi, hilo tusi ni ambalo liko ndani mwake, so anatamani kujivua kumtukana mtu mwingine, si ni kweli?
Ni ukweli. Eh.
Haya, ulipitia, angalia ulivyokuwa mrembo we mtoto. Unajua nilikuwa nakushangaa sana. Sasa imagine sasa hivi ningekuwa ni next kesho kutwa nilikuwa ni
Jamani, nilikuwa na nyamaza. Sasa
hivi juzi
aliiba jina za mtu na nikamuuliza, babe, si uniambie, sijamuita huyo si wangu na sitawahi mtaka. Nilimuuliza hiyo time nilikuwa namuita babe, sawa. Nilimuuliza, babe, si uniambie nini ilikupeleka US? Aki babe, nikikwambia ukweli unajua unaweza niharibia maisha, nitakwambia ukinipea watoto kama watatu. Ajui najua ukweli. So mahali ambapo nilijua ni ukweli, ni hiyo majina, ni ile time aliniambia, ah, nilikosea nikaweka majina za uongo kwa za ukweli kwa marriage certificate, majina ya mama yake, hakuweka majina ya mama wake wa US.
Ilikuwa So ilikuwa weki
Yeah, hiyo ni malizia.
so alijicha na pesa zetu za pasta mbona ya kumaliza? Unajua anadaiwa huko Kisii.
Kisii.
Ati pasta wanamdai.
Eh, pale ile ndoa ilipofungwa aliahidi pesa hajalipa.
Hakuwa na pesa, alikuwa, hata niseme nyamaza hata wiki Kisii ndio.
Mi hata siingilii.
Hakuwa na pesa akikuja Kenya. Alikuwa maybe na hivi alinitumianga pesa za kununua nguo za mazishi, nilipe gari, ni hivyo. Alikuwa ashalipa nyumba. Alikuwa na kama 26,000 akikuja Kenya. Hakuwa na pesa ingine.
26K ya Kenya.
Yes, alikuwa amelipa gari na kila kitu.
Eh, $200.
Oh, no.
Si nilisema hapa Kiki.
Are you sure? Are you sure?
Eh,
Yes.
Niguze masikio, niguze masikio.
sure.
Hivi akaomba kwa kikundi cha brother yake 120,000. Hizo zinaongezewa every month kama hajalipa 30,000. Na sasa hajamaliza kulipa.
Tokora si bora.
Hey, si unaona? Thank you, very important.
Ndege hata nikwambie umlipie. Akakopa tena 50,000 kwa kijana mwingine, boyfriend ya we kazini yangu hapa.
Mwiti kumewaka.
Akamkopa Yani anafikiria watu wanamfuatia pesa, ana pesa.
Hakuna, nashangaa pia uliingiaje huko na pesa hakuna, mambo ni mazito kiasi hicho.
Nilidate mtu wangu mwenye anatusingi, mwenye hakuwa na kitu.
Kwa they are very
Sasa Kiki, na hapo uliposema kwamba Kiki, kuna mahali umesema kwamba unamjua kuanzia kwenye ukucha mpaka juu.
Nakuwa wako na amani.
It means this time around tujiandae Telegram akikinukisha na unakinukisha.
Mi ni moto wa kuotea faa. Siwezi nukisha, mimi ni Marekani bana. Huko vita, yani Boskani unafaa unielewe, Waswahili hujuana kwa vilemba.
Maana yake nimeshapata makofi kwako. Nimeshakuelewa hapo.
Mi nilijua akijaribu
Guys, Mwiti hayuko kwa guest. By the way, Mwiti umeomba samahani.
Mi nilikuwa na
Ngoja kidogo. Mwiti, Gilo Gilondo amesema amekuomba samahani popote aliwahi kukukosea kama mwanadamu, kwa sababu Mapenzi, unajua kama wewe mwenyewe unajua Mwiti, ukiwa kwenye mapenzi huwa huoni. Kwa hiyo pia yeye mwenyewe alikuwa haoni na alikuwa analazimishwa lazima tukanane. Tumeelewana kwa amesema I'm so sorry for what happened. Ehe, kwenye hilo hapo nishakuelewesha.
Mkiniona
Gilo,
hiyo time alikuwa anatukanana, nilikuwa nimenyamaza, nilikuwa nanyamaza mpaka natukanwa mimi.
Si anakufuata kwa WhatsApp?
Nikijaribu nishuke hapo hiyo siku sitalala. Hata nipigia, wewe unanisaliti, unaenda kusupport watu wengine huku unaniacha. Then like, lazima nipigane vita zake ziniumize ziniue. He. Juzi nikamwambia hakunisikiliza.
Hata wewe mwenyewe
Mi nilimwambia kabla hata tukosane, acha mi nitoke TikTok kwa sababu sitawezana na hizi drama ni kama zinanizidi mimi.
Drama.
Akaniambia ushakuwa mwenye TikTok, nikasema huyu ananitumia.
Ah, ushagundua.
Maneno mwanzoni
Huko umeshagundua ukweli.
Akitusi. Mi najua. Mi sikungoja aniache. Kwa sababu nilikuwa najua tu
Na yale matusi unakumbuka
ndio imefanya nikatoka kwenye hiyo marriage. Nashangaa ni support familia yangu, ni support hataki ni support familia yangu.
Hataki uongee na sisi. Boscan, let me tell you the truth. Mimi singeongea na Gilo. Wiki inaweza gonga. Siwezi ongea na Gilo. Yaani ninge text Gilo na WhatsApp aniambia bwana yake amesema hataki ongee na watu wa nyumbani. Aswa kwanza akisikia kabisa niko karibu, yani anaumia.
Mpaka inafika time naanza kumwambia siongeangi na sister yangu.
Yani Boscan, Yani Boscan, nilikuwa nilikuwa na Gmail ya huyu Nairobi, alikuwa anaenda pale college maneno ya saluni.
So kwa sababu sijui ni support na nani.
Alivyomaliza form 4 alipita class 8 vizuri, form 4 si sana vile, akasema anataka kwenda college ya kushuka. Mimi nikamkodishia nyumba, nikamweka na vitu zake. Kwa hiyo pale niliamua niishi naye nimlee kwa sababu yeye ni dadangu mdogo, unaelewa? Kwa hiyo pale niliishi mimi nikikaa naye kama mtoto wangu. Sasa nilikuwa namuuliza wakati kwanza alikuwa na Kisii, alikuwa anambia usiambie dada yako na Kisii. Why? Because zile vitu zilikuwa kwa
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.